Jana kuamkia leo tumemkamata. Jana kuamkia leo ambapo ni tarehe leo ni tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2023 tumemkamata mwananchi ambaye anajulikana kwa jina la Michael Adam Mwambaja ambaye amekamatwa kwa kumuua twiga. Twiga ambaye ni twiga mkubwa sana. Ameuawa na jangili huyu, na walikuwa wawili, mwenzake amekimbia. Niwahakikishie kwamba hata ukikimbilia wapi tutakusaka tu na tutakukamata. Haiwezekani umuue twiga kwa ajili ya kupata kitoweo au kwenda kuendesha maisha yako, lakini unaondoa rasilimali hii au nyara ya serikali kwa misingi ambayo ya matakwa yako wewe mwananchi. Kwa huyu tuliomkamata mpaka sasa hivi yuko mikononi mwa sheria, na niombe mahakama kwa hawa majangili ambao tunaendelea kuwakamata wachukue hatua kali za kisheria dhidi yao na haki iweze kutendeka, kwa maana ya jamhuri iweze kupata haki yake ya msingi, na mwananchi huyo kama ametenda haya yote inatakiwa apate haki yake ya msingi. Kitongoji anachotokea huyu mwananchi ni kitongoji cha Iyanangwe ambacho kijiji cha Madundas, kata ya Luhanga, ambayo kwa namna moja au nyingine ni kata ambayo imeingizwa ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha ili kuweza kulinda uhifadhi, kwa sababu ni sehemu ambayo ni muhimu kwa uhifadhi, na ndio maana hata hawa wananchi wako hapo, wengine wanatumia mwanya wa kubaki kwenye shughuli za kilimo na kujihusisha na masuala ya ujangili. Mimi niseme tu kwamba ukifanya shughuli za ujangili tutakukamata na tutakufikisha kwenye vyombo vya kisheria na hatimaye kwenda kupata haki yako kwa mujibu wa sheria. Mimi niseme tu kwamba mwananchi huyu ambaye amekamatwa jana kuamkia leo kwa kumuua twiga, twiga mkubwa, ni jambo la hatari sana kwa wanyama wetu katika eneo hilo. Na nitoe rai kwa wananchi wale wote wanaojihusisha na ujangili tutawakamata tu, na wengine wako katika wilaya ya Chunya. Tumekamata Chunya zaidi ya meno ya tembo zaidi ya kilo 35. Tumekamata Kyela meno ya tembo zaidi ya kilo 38. Lakini hawa wote ni kwamba ni mtandao ambao ulioko wa majangili. Tuwaombe ndugu zangu, tulinde uhifadhi wetu tulionao, tuwasaidie wanyama wetu waweze kukua, waweze kuishi, na wananchi wengine wa kutoka nje ya nchi waje watalii waone hawa wanyama. Sio dhamira yetu kwamba kusema kwamba tuweze kuwachukulia watu hatua kali za kisheria. Dhamira yetu ni kulinda uhifadhi ulioko kwenye mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunalinda utalii, tunaendeleza utalii, na utalii ni uchumi.